Okay, yes, wana Jodaka Standard TV, karibuni sana katika siku ya leo, siku ambayo tunaangalia mchezo ambao tunaegemea sana katika kombe la shirikisho baada ya Simba jana kupigwa na Horoya goli 1-0, goli lililofungwa kwa kichwa na mchezaji kutoka Senegal ambaye ni ndugu yake au rafiki yake tuseme wananchi moja na Papi Sakho. Okay. Leo tunahamia kwenye shirikisho ambapo tunasema US Monastir versus Yanga, timu ya Waarabu hiyo. Hii timu ya US Monastir ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1923, lakini vile vile imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri katika makombe ya kimataifa, afu ni timu kongwe kuliko Yanga kwa kuzaliwa, maana Yanga imeanzishwa mwaka 1935, yenyewe 1923. Ni timu ambayo ndo alikozaliwa kocha wa Yanga Nabi kama ye mwenyewe alivyothibitisha. Siku ya leo tupo hapa, usisahau kusubscribe, kulike na comment Jodaka Standard TV, nami ndo Fabdico. Masuala yanayotokea huku Tunisia ni mambo mazuri kwamba Yanga wameingiwa na kujiamini zaidi kwamba wanaweza kuwatoa kimasomaso wa Tanzania pale ambapo wamejitahidi kujiweka sawa katika kambi yao na hawajaingiliwa na mambo yoyote ya figisu figisu nje ya uwanja, labda pale ambapo muda utakapofikia ule moja wa saa 1 usiku masaa ya Afrika Mashariki, lakini masaa ya huku ni saa 11 jioni ambapo mpira utaanza. Siku ya leo ni siku ambayo ni tulivu zaidi pale ambapo Jodaka Standard TV tunakuwa live kabisa uwanjani kuwaletea matukio yanayotokea, nasi tukiwa kamili katika kuwaambia wale wasikilizaji wa Jodaka Standard TV. Vile vile tunaongea kweli kweli, maana kocha wa Yanga pamoja na Fiston Mayele wameongea na kujiamini kwamba wanataka kuwatoa kimasomaso Tanzania ili waweze kutoka na ushindi wa bao zozote zile, mradi ushindi huko Tunisia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na ndo Fabdigo katika Jodaka Standard TV.